Digital TV.
Na Tunza Foundation.
Unaitazama live kabisa kupitia Best Digital TV bana, nakwambia hii ni live kutokea Moshi Kilimanjaro Tanzania, na hapa tuko Kilimanjaro Queen Hotel, moja kati ya hoteli ambazo zinapatikana mkoani Kilimanjaro. Leo niko na mtu kutoka Tunza Foundation, my brother atajitambulisha kwa uzuri zaidi, na kama tulivyoona wamekuwa washiriki kwenye Kili Marathon 2024. Brother, karibu sana.
Nashukuru bro.
Kwanza tukufahamu kwa majina yako.
Samuel Mshiu.
Samuel. Wewe una play part gani kwenye Tunza Foundation?
Ni mmoja wa co-founders na pia ni director wa operations.
Wow.
Shughuli zetu, mipango, tunafanyaje, tunafanya lini, tunafanya vipi, tuongee na nani, tucollaborate na nani, fundraising, plan itakuwaje, operations zote ndo nazishughulikia.
Naam, ni brother ambaye amekaa Kiafrika zaidi kama unavyomtazama. Kama alivyokueleza, mmeshiriki kwenye Kili Marathon 2024. Kwanza unaizungumziaje Kili Marathon 2024?
Kili Marathon 2024 naweza nikasema ilikuwa ni bora kuliko zilizopita zote.
Wow.
Yeah, niseme Kili Marathon wamekuwa na tabia ya kuwa bora kuliko iliyopita. Kwa hiyo ya mwaka 2023 ilikuwa bora kuliko 2022 na 24 imekuwa bora kuliko 23 pamoja na 22. Na kama Tunza Foundation tulichangia kwenye kuonyesha ubora kwa kipindi hiki, kwa sababu kwa mara ya kwanza uchafu uliokotwa wakati watu wanakimbia.
Wow.
Kwa hiyo town ilikuwa safi mapema tu, na ilikuwa ni experience nzuri kwetu, na timu yangu imefurahi na imeona umuhimu wa kushiriki kwenye haya mambo ya mazingira. Na pia tunashukuru sana kwa shukrani tulizopata kutoka kwa uongozi mzima wa Tigo pamoja na Kili Marathon kwa ujumla.
Safi.
Inaonyesha kwamba kazi bana tulifanya kwa moyo na imeenda vizuri na ni mafanikio.
Mmeshiriki kwa mara ya kwanza. Kuna ugumu wote ambao mliupata? Maana najua kwa mara ya kwanza kidogo kunaweza kukaa na ugumu kidogo.
Ugumu ulikuwepo, lakini tunashukuru kwa timu yetu ya Tunza Foundation.
Wow.
Tukiona mahali ni pagumu, tunachukulia ni changamoto, na kwenye changamoto kuna msanii anasema changa noti.
Ndio.
Tunachanga mawazo, tunaruka, tunaenda mbele.
Ndio. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza mmeshiriki kilomita 21, mmefanya usafi kwenye njia ya kilomita 21. Mwakani tutarajia nini kwenye Kili Marathon? Mtapita kwenye njia zote?
Mwakani ni njia zote za Kili Marathon.
Wow. Sawa sawa.
Mwakani itakuwa ni Kili Marathon yote.
Yote.
Kilomita 21, kilomita 5, kilomita 42.
Unaweza kutupa story kidogo, maana kuna vitu vingi tukiwa kabla kipindi kuanza hapa tumezungumza mengi. Umeniambia kuna watu walikuwa wanapita na wanafurahi, unaona mtu akitokea mbali kule anafurahi kwa kile ambacho mnakifanya. Hem, tupe story kidogo, nini kilichokuwa kinaendelea wakati mnafanya ile shughuli?
Mimi binafsi nilikuwa nashangaa tu, nimesimama mtu ananifuata ananiambia, "Se, asante brother. Asante brother."
Ndio.
Cha ajabu zaidi Salim Kikeke alisimama kabisa, akapiga si picha na baadhi ya members wa timu ya Tunza Foundation walikuwa wanaokota uchafu pale na zile makopo za soda.
Salim Kikeke. Wow. Ndio. Wow. Yeah.
Akasimama bana, akapiga nao picha, afu ndo akaendelea kukimbia.
Okay.
Aliamua apoteze dakika zake 2-3 ili apate picha na vijana.
Kuna kitu gani kinachokuja hapa mbele? Watu watarajia nini? Kuna kuotesha miti na mambo mengine kama hayo.
Ndio kweli kama unavyosema my brother, Tunza Foundation inahusika na kutunza mazingira na kuotesha miti ni moja ya kauli mbiu kwenye kutunza mazingira.
Wow.
Na ndio kuna siku ya wanawake duniani, tunataka tuonyeshe dunia kwamba wanawake ndio kiungo cha kuweka mazingira sawa sawa.
Sawa sawa. Kabisa.
Wakichukua ile jukumu, mazingira yanabadilika. Kama wanawake kwenye eneo lao wakiamua wajikusanye wakafanya kitu kinafanyika.
Kabisa.
Wana muda, wana uwezo, wana nguvu. Tunaomba tufanye kazi na makampuni ambayo yanataka maendeleo na mabadiliko chanya kwenye jamii na kwenye mazingira kama kigezo cha kwanza.
Wow.
Kwa hiyo wao wanapokuwa na project, miradi ya mazingira, wanaweza wakatushirikisha. Na sisi pia tunaomba tutakapokuwa na miradi yetu ambapo tumeona wao wanaweza wakashiriki au wakatupa mkono tukashiriki, tutawafikia. Na kutufikia sisi ni kupitia account yetu ya Instagram, Tunza Foundation Official.
Wow.
Naombeni mtashare pale my brother.
Sawa sawa, kama inavyopita kwenye screen unaiona.
Yes.
Ndio.
Na pia mtatucheki kwenye email ambayo Ni tunzafoundation2023@gmail.com.
Ndio. Wow. Bwana, ni Tunza Foundation bwana, tuko nao leo mkoani Kilimanjaro wakiwa wameshiriki kwenye Kili Marathon 2024 na wameshukuru sana kwa sapoti kutoka kwa Tigo Tanzania ambao wameshirikiana nao pamoja sana, lakini pia wamesema wanakaribisha kwa makampuni yote ambayo yanataka kujiunga na Tunza Foundation kwa ajili ya kutunza mazingira. Lengo ni kutunza mazingira, lakini pia kuotesha miti. Unajua miti inasaidia mazingira yetu kuwa mazuri, lakini mazingira pia yanasaidia afya bora, si ndio? Kwa kumaliza, unawaambia nini sasa Watanzania ambao wanakutazama kwa muda huu hapa?
Naambia Watanzania wote kwa ujumla, sisi wote ni mawakala wa mazingira tunayoishi, na kama tutapenda mazingira yetu wote sisi tutakuwa ni Tunza Foundation.
Bwana Samuel, bwana kijana wa Kiafrika ambaye ameamua kuingia huku kwenye mazingira kuhakikisha afya za watu zinakuwa bora kupitia Tunza Foundation.
We fly together as one.